Hadhari, hadhari, jitahadharini na kusikia kaseti za baadhi ya mashehe kutoka Tanzania. Wa kwanza kabisa tatizo, Uthman Mwalimu. Mnamwona Uthman Mwalimu, Kiswahili kizuri, kasas, anatoa visa, mnaona? Lakini mtu hatari sana, anaweza akakutoa kwenye dini. Acha nikupeni mmoja. Uthman Mwalimu ana kisa cha Musa alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mafatihu riziki, ufunguo wa riziki. Mnasikia vizuri? Mwenyezi Mungu akamwambia hautoweza, akasema Mwenyezi Mungu nipe. Akamtuma fasi. Sikilizeni vizuri muone jinsi huyu mtu anaweza, yani mtu wa ajabu sana.
Nabii Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau ni tabarruk kwa siku moja.
Akamtuma Musa, nenda fasi fulani. Musa alayhi salam, na nukulu wa naqilu al-kufri laysa bikafir. Akamtuma Musa nenda fasi fulani. Alipofika hiyo fasi fulani akakuta mtu amefufua binti anamzini. Akamzini, kamaliza, akamrudisha kule kule.
Mungu akamwambia utaweza? Akamwambia naam. Akamwambia basi kaa mahala fulani na kutumia funguo ya riziki. Akakaa Musa anasubiri. Bara baada ya muda mchache akapita watu wamebeba jinaza wanaenda kumzika mtu. Wakafukua kaburi, wakamzika mtu, baadaye wakaondoka. Musa anauliza, ya Rab, ndio umenipa ufunguo hivyo? Akamwambia bado, subiri. Baadaye akaja mtu, baba lilokuwa lina maguvu yake, likaanza kuchukua paulo, likafukua kaburi, likamtoa maiti. Kumbe maiti alikuwa mtoto wa kike pale mtaani, alikuwa anamtafuta siku zote kumfanyia machafu, lakini hakumpata. Akasema si neno, hata kama amekufa nitaenda kumalizia huko huko kaburini. Akamtoa katika kaburi, akamvua sanda na akamfanyia machafu na maovu, hali ya kwamba ni mayit, anamwacha na janaba mpaka siku ya Kiyama. Kisha baadaye akafunga funga sanda, akamsukumiza katika mwanandani, akafukia, akaenda zake.
Ushasikia? Musa alayhi salamu anamtizama ule mtu akasema, wallahi na kuhakikishia mimi ndo ningekuwa namiliki riziki, si ningekupa usingekula tena.
Musa yakadu yatamayazu min alghanz. Musa anataka kuchomoka, Mungu anamwambia wala usiondoke, hapo hapo, si unataka funguo za riziki? Kaa hapo hapo, kaa. Musa anakaa anatetemeka. Musa alikuwa na hasira. Baadaye wamekuja watu wawili, wamemwona Musa pale ameiva kwa hasira, wakamuuliza Musa, alladhi asabak, unasubiri nini hapa? Akamwambia Mungu ameniahidi funguo za riziki, ndio nanisubiri hapa. Lakini nakuhakikishieni mabwana mnaoniuliza, nikizitia mkononi, lipo baba moja limekuja limefanya visa hapa, limefukua maiti, limemzini maiti, limemwacha hapa, lile itakuwa la mwanzo kukosa riziki kwa siku ya leo, hapati chochote. Wale wakamwambia sisi ni malaika tumetumwa na Mungu tukuletea hizo funguo za riziki, lakini kwa hali hiyo hatukupi, tunarudi nazo hizi hapa, tunarudi nazo kwa sababu watu watakufa njaa.
Kwanza huyu wenyewe ni ukafiri. Kusema Musa alithubutu kumwomba Mwenyezi Mungu mafatihu riziki, ufunguo wa riziki. Hii ni sifa ya Mungu, ni rububia, tauhid rububia, tauhidi ya vitendo vya Allah. Mnasikia vizuri? Tauhidi hauwezi ukaigusi. Ni kama kusema kumua mtu, kumpa uhai wa mtu, ndio vile vile. Ni kundi limoja. Anayetoa riziki ni Allah peke yake. Eti mtume wa Mungu aende kumwomba hiyo? Yaani mtume wa Mungu aende kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu acha mimi nitaumba watu. Binawezekana? Unaona uhatari wao. Lakini msikilize sasa maneno yake. Huyu mtu yuko anatutoa kwenye tauhidi, atatupeleka wapi? Huyu yuko na uhusiano, ana nini na YouTube inamlipa. Ni lazima kila siku atumie kitu cha kuwafurahisha watu wenye kuona. Wingi wa watu anawaingiza kwenye akaunti yake. Nasikia vizuri? Afiku. Fungukeni. Masala sio tena ya husda yale ya zamani, ni kututoa mjini kutupeleka mbingine. Na hii hatutakubali. Mwa kama mtakubali mimi sendi huko. Tumeelewa? Kujitahidini, mjitahadhari. Wako washekhe wazuri tena wanakuja alhamdulillah. Tarehe 5 watakuja Abul Qasim, nani, Abul Fadl Qasim Mafuta, wote watakuwa huko hapa. Waulizeni basi jamani kuhusu mtu fulani, wao wenyewe ndio wanawajua zaidi. Wao wenyewe ndio kipozeo. Anatuambia vitu unavisikiliza. Wewe vipi umevitoa wapi? Umevitoa. Eti mtu kizina mke wa mtu unapewa adhabu zote za nusu ya watu wote wa duniani. Unasikia vizuri?
Mara anachekesha, yeye yuko kwenye mambo yake ya biashara. Unaona, mimi napenda Miss Bantu. Miss Bantu, Miss Bantu ndio alisema hivyo. Vitu vya ajabu ajabu, anazungumza vitu itikadi inavikanusha kabisa. Hakuna. Sasa jamaa, sio nini? Sio hivyo. Sasa ndo hawa wote, mtu yuko kuridhisha watu kunini, hatwendi huko. Hatuendi huko. Na mimi nimewaambia, acha nitumie mwanafunzi wako, unaona wote ni mashehe. Wewe sio shehe, wewe ni shehe wa wapi? Wewe ni shehe wa wapi? Uliutoa wapi huyo shehe? Sio shehe. Kwa hiyo ndio hali ya kawaida. Tujitahidi hata tukisikia mawaidha. Pana mashehe wazuri wazuri Tanzania, wa sunna kweli kweli. Wafateni hao. Kwa Tanzania hakuna washehe wa sunna, Egypt hakuna washehe wa sunna. Wako wazuri tu, lakini wafuateni hao. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.